Na ndo maana leo tumemwalika Flora Mtegoa, Mama Kanumba maarufu hivyo. Aje hapa tuweze kuzungumza mawili matatu. Kwanza kabisa tukitaka kujua ni kwa namna gani amelipokea tamasha la Faraja kwa Tasnia ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza kabisa, na mmoja kati ya wapendwa ambao wamekuwa wakitajwa ama wakikumbukwa anamuhusu moja kwa moja kwa sababu ni mtoto wake wa kumzaa Steven Kanumba. Mama Kanumba, karibu sana kwenye Jirani leo.
Asante, nashukuru sana.
Ngoja kwanza. Ehe. Hapo sawa sasa.
Asante, nashukuru sana. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeniwezesha kufika hapa.
Ndio.
Naishukuru familia yangu, naishukuru na serikali yangu. Tuna amani, tuna upendo, tunapendana Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sote kwa kutujalia uzima na hayo ambayo umeyataja. Umelipokeaje tukio la Faraja kwa Tasnia?
Kiukweli mimi mwanzo niliona ni dogo, walivyoniambia akambia ni sikujua kama ni kubwa kiasi hicho. Mpaka nilipofika pale nikasema ili tukio kumbe ni kubwa hivi. Nilikuta watu wengi, watu wameguswa, watu yani ilikuwa huku nahuzunika, huku ukiangalia watu nafurahi. Kwa kweli nilifurahi sana na nilifarijika na niliridhika.
Uliridhika. Kwa mara ya kwanza umefika pale Leaders, ule ukubwa uliouona na ukakutana na zile picha. Moja kati ya picha ambayo ukakutana nayo ni picha kubwa ya Steven Kanumba iko pale Leaders. Hiyo ilikupa hisia gani? Yaani kitu gani kwa mara ya kwanza kilikuja kwenye kichwa chako ama hisia zako, Mama Kanumba?
Kwanza nilirudi nyuma manake 2012 pale Kanumba ndali ya Giwa Leaders. Sasa mi kitendo cha kukanyaga pale Leaders nili flashback. Nimeenda, nimeanza mami pale nina watoto wawili, nilianza nikamuona Seti, baadaye nikaja kwa Kanumba. Kwa kweli nilishikwa na hisia pale, kama mliniona, nilisali, nikavua mtandio wangu kama ishara ya upendo.
Pole sana mama.
Pole mama.
Pole.
Mariam,
Mwijaku.
wakati mama akiwa anaongea kwa huzuni, nimegusa na mimi kuwa yeye alikuwa mzazi ambaye pale amepoteza watoto wawili.
Ndio.
Hebu imagine hilo jambo ni zito, alafu upo kwenye umati ambao unauangalia walikuwa mashabiki wa watoto wako. Ana haki ya mama kuinama chini na kulia.
Sawa.
Lakini wakati mama akiwa anabubujikwa na machozi, mimi nilikuwa nataka kumuuliza kitu kimoja. Tukio lile na kuondokewa na watoto wake wawili, na Jumamosi ilikuwa kama kumbukumbu kwenye tasnia na faraja ya wasanii. Kikubwa nataka kumuuliza, anajifunza nini katika maisha haya tunaishi nao kila siku? Kipi kikubwa anajifunza mama yangu?
Mi pale nilichojifunza, iandae kesho yako ili unapoondoka watu wakuongelee kwa mema, wasikuongelee kwa mabaya. Kwa hiyo kila binadamu na kila nafsi itaonja umauti, lakini andaa kesho yako.
Ndiyo. Kweli.
Ndicho kitu nilichojifunza.
Mmoja kati ya msanii alisikika akisema kuwa, kwa sababu kuna msanii simkumbuki jina yake, ilienda mic mdomoni mwake, aliulizwa vipi unamzungumziaje Kanumba, kitu gani alikuwa apendi na kitu gani alikuwa anapenda? Anasema kuwa yeye alikuwa rafiki wa Kanumba, lakini Kanumba alikuwa apendi mama yake awe kwenye spotlight, yani mama yake awe mbele ya kamera, au mama yake awe anajulikana kama sasa hivi kwenye digital platform, mama yake awe sehemu ya umaarufu. Alisikika. Natamani kujua ni kweli marehemu Kanumba mwanao alikuwa hatamani uwe mbele ya kamera, na kama ndiyo, sasa hivi mama uko mbele ya kamera sana na umeingia hadi kwenye tasnia ya Bongo Movie, huoni kuwa unakwenda kinyume na matakwa au matamanio ya mtoto wako Steven Kanumba ambaye alikuwa ana wish uishi maisha fulani lakini usiwe mbele ya kamera? Maswali yangu mawili hayo yamekuwa yakiniumiza kichwa sana. Ni kweli kauli nilosikia kuwa mwanao wakati uko hai, la kwanza ambalo ninasema alikuwa hataki uwe mbele ya kamera, hataki uwe spotlight, hataki ujulikane mbele, ni kweli?
Ni kweli kwa hilo Kanumba alikuwa alitaki, na Kanumba alikuwa ananiambia, mama, umetulea single mother, sasa tumekuwa mama, pumzika, acha sisi tupambane ndo tuonekane. Na akasema mimi mama ndo mtoto wako wa mwisho na wa kiume.
Sasa niache mimi nipambane, kaa urelax.
Mm.
Yaani hapa mama umestaafu, kula matunda. Lakini haikuwa hivyo. Na kweli na mimi nilikuwa sitaki nionekane kwa ajili gani, sina tatizo lolote, sina shida yoyote. Yeye ndiye alikuwa rafiki yangu, mume wangu, mtoto wangu, alikuwa kila kitu changu kwangu. Na kuhusu kuingia kwenye tasnia ya maigizo, mimi nimesoma Tabora, shule ya msingi, sekondari nikiwa Tabora. Nilikuwa mwigizaji mkubwa sana.
Aha. Kuanzia uko shule.
Nimeigiza tangia niko shule na tuzo nimepata, lakini kwa wakati ule ilikuwa kama ile unacheza lege, haina malipo, haina nini, unajifurahisha tu. Na nakumbuka nilicheza nani yetu ilikuwa inaitwa Every Man. Wenzetu wa Nigeria wameanza zamani, ilikuwa novel, ilikuwa inaitwa No Longer Tears, kulikuwemo na huo nani hiyo story ya Every Man. Na hiyo ndio ilinipatia tunzo.
Wakati uko shule sasa.
Niko shule sekondari. Basi kwa hiyo hata ndivyo baada ya pale nikaenda chuo, nikaolewa, nikaachana nayo mambo. Lakini kile kitu kilichokuwa ndani yangu kilichoota, hata pale nilipokiacha kikawa kimeota kwa mwanangu Kanumba. Kanumba alikuwa hata akitoka kuigiza tunakaa wote wakati ule.
Mm.
Ndio yuko Kaole anaigiza, akirudi ananiambia mama, nielekeze nimekosea wapi, nini nini. Tumekaa kwenye TV zetu za enzi hizo za vichogo, namwambia hapa ulitakiwa ukuchangamka, hapa ulipaswa ufanye hivi. Kwa hiyo yeye karithi kutoka kwangu na mimi nilikuwa namuelekeza hivi na hivi, japokuwa alikuwa anaenda kwenye mafunzo Kaole.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri Mwijaku nimekujibu.
Umeridhika na majibu?
Yes, umenijibu, lakini la mwisho sasa, hauoni kama unakwenda kinyume na mtoto wako sasa? Manake yeye alikwambia kaa ule matunda, sitaki uwe mbele ya kamera, sitaki uwe spotlight. Sasa hivi mama, umekuwa maarufu mkubwa, unajulikana, umekuwa spotlight mbele ya kamera every time. Hauoni kuwa unapaswa urudi nyuma ule matunda ya kazi za mtoto wako, kwa sababu kazi zake bado zinaishi? Naamini hivyo, kazi zake bado zinaishi, na kama kazi zake zinaishi, kuna historia unayo, ulipaswa ukae nyuma ili uweze kuendelea kuishi kwa kazi za mtoto wako. Au kuna changamoto unapitia mpaka unajilazimu, inakulazimu sasa uwe mbele ya kamera, uwe spotlight na wewe kama mtoto wako?
Kwanza wakati ule wanaigiza Mwijaku nakumbuka walikuwa wakiuza movie zao, wanauza na haki zao. Kwa hiyo hizi kazi zinaenda, mimi I benefit nothing. Silipwi chochote. Kwa vile alishauza kila kitu. Sasa hivi tunashukuru serikali yetu ndio imeweka sharti kwamba unapouza kazi atimiliki ubaki nayo wewe. Lakini kwa wakati ule walikuwa wanauza kila kitu, kwa hiyo hata zikionyeshwa mimi sipati chochote. Ila namshukuru Rais aliyotangulia mbele za haki, Mheshimiwa Magufuli, alitoa nani steps wakanifuta machozi akisema ndio kosa lilitendeka la kuchukua haki zao zote, lakini embu wafuteni machozi hawa wenye msiba huo, kama ilivyofanywa juzi Jumamosi. Nikafutwa machozi na steps, japo ni kidogo, manake hakukuwa na haki yoyote ya mimi kunilipa, walishauza wakalipwa, basi ndio hivyo. Na kuwa mbele ya kamera, Mwijaku mwanangu, umaskini shida. Nikuulize swali, wewe kwa mara ya mwisho umenipa hela ya maji ya kunywa ya kiroba lini?
Hapo chacha.
Kweli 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 kweli, ni swali kubwa umeniuliza, lakini mimi nitasema kweli sijakupa na ni kosa tunalifanya, lakini
Kwako Bwana Mwijaku.
Mm.
nikisema Bongo Movie ni kundi kubwa la watu.
Mm.
Natamani kujua labda nyuma hapo nilisikiaga kuwa kulikuwa na kitabu cha Steven Kanumba kinazinduliwa, sijajua kama kilizinduliwa na kiliuzika kiasi gani. Kuna zile historical background ambazo zinakuwa kama vile kumbukumbu au identity kwenye grupu zima au kwenye jamii ya Bongo Movie. Huko je, kuna manufaa yoyote katika mfuko wa Bongo Movie? Wewe kama mama ambaye ulitoa mtoto ambaye aliipeleka mbele Bongo Movie, kwa sababu tunaona kuna magrupu ya WhatsApp, tunaona tuna viongozi wa Bongo Movie. Je, huwa wanakuita kukushirikisha, bwana, kuna hii tukio hili la mtoto wako au kwenye hichi, hebu njoo uvae uhusika wa mwanao, kwa sababu tunaona nchi zilizoendelea. Mimi nipo huku nimekutana na msichana yule anaitwa Jane. Nani anaangalia movie ya Commando iliyochezwa na Schwarzenegger?
Mm, ndio alikuwa mwanae Jeni eh?
Mnaikumbuka? Yes, nimekutana na Jane.
Mm.
Yule Jane bado anaitwa kwenye museums kukiwa na matukio.
Mm. Ndio.
Kila kukiwa na matukio anaitwa na anakuwa na marupurupu yake, yani anakuwa na bajeti yake.
Mm.
Ni kama vile walopigania uhuru hapo Tanzania, huwa wale wakina mama huwa wanaitwaga kila Kwenye sikukuu ya uhuru wana maokoto yao na wana utazamo wao wa kila mwezi.
Mm. Mm.
Huku yule Jenny ambaye alicheza ile movie akiwa mtoto na aliacha baada ya kucheza tu ile movie aliacha.
Mm. Mm.
Leo kila kwenye matukio yoyote yanahusisha movie au filamu kwenye museum zao anakuwa pale, na kuna fungu kila historia yake inapotumika pale kwenye museums linamfikia kila mwezi.
Mm. Mm.
Ndio maana nataka kujua kwake uongozi wa Bongo Movie, uongozi tuliokuwa nao labda BASATA au wapi, kuna utaratibu, kwa sababu historia ya mtoto wako bado inakutumika kwenye museums, inatumika kwenye mashule, inatumika sehemu mbalimbali unapoitambulisha tasnia ya movie inatumika. Je, kuna benefit yoyote mama unapata kila mwezi, au unaitwa unaambiwa bwana, kwenye miezi mitatu labda museum ilitumika na tulitumia picha za mwanao kama vielezo vya kufundishia, kuna maokoto yao unayapata, kuna chochote unapata?
Mm. Mm.
Kiukweli labda sijakidhi vigezo. Kwa sina chochote ninachopata. Nahangaika mwenyewe, unaniona hata movie ukiambiwa unalipwa shilingi 20 unaenda ili uweze kuishi. Kwa hilo sijawahi kuliona, labda tukio la juzi ndo namshukuru na washukuru walioanzisha hicho kitu wakina Steve Nyerere, lakini unless otherwise sina chochote zaidi ya kuhangaika mimi, na mimi ndo naiendea miaka 70.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hivi mmeniita hapa ndo nilikuwa naomba Mungu, hata kadi ya bima sina. Bima ya afya sina.
Mm. Mm.
Na umri ukishasogea, maradhi ya uzee pia nayo yanakuwa yana changamoto.
Hata usafiri.
Eh.
Hapa nimepata ajali ya bajaji mguu.
Mm.
Sina usafiri, sina kadi ya bima, yani sina chochote.
Mm.
Na sasa hivi umri wangu ni miaka 68. Kwa hiyo hayo yanayoonyeshwa sijui nini nini kuhusu Kanumba, I benefit nothing.
Mm.
Nafikiri Mwijaku unalisikia huko uliko.
Mm.
Nimekusikia vizuri mama, nikilindima moja kwa moja kutoka Washington DC, Marekani. Nipo kabisa karibu na ikulu ya Marekani, na ndani hapo naambiwa yuko Rais Biden ameamka saizi anafanya warm up, yani jogging, kuweka mwili sawa. Lakini wakati mama ukitoa maneno mazito
Udugu wako naye.
Mm.
kwa namna moja, nikiwa kama mtoto naguswa, kwa sababu sijui kesho yangu na mimi nitakapotangulia watu nitakaoacha watakuwa na hali gani.
Mm. Mm. Ndio.
Ipo kauli nyingine imeibuka jana, sijajua kama juzi, kama wewe umeipokea au la, kutoka kwa mwigizaji mwenzako, anasema Irene Uwoya.
Mm.
Kauli yake mimi kwangu nilichefukwa nayo, sijui wewe mzazi, mimi kwangu nilichefukwa nayo kusema kuwa Kanumba alitamani kuzaa na Irene Uwoya, lakini Irene Uwoya anasema hakutamani kuzaa na Kanumba, ndio maana hakubahatika kuzaa naye. Hii kauli kama hizi ukizisikia kwenye matamasha au matukio makubwa, huoni kama watu wanaotumia upepo wa brand ya mwanao walioitengeneza na kuwekea heshima kwenye tasnia ya Bongo Movie kuchafua na kuondoka na upepo kupitia mwanao? Una wito gani kwa wasanii wenzie au watu wanaotumia brand ya marehemu Steven Kanumba wao kufanya kama trending story katika maisha ya mitandao? Kwako ukisikia kauli kama hizi, kwanza unazipokeaje? Halafu nini wito wako?
Cha kwanza mi sio mtazamaji wa mitandao. Na sijabahatika mtu kuniambia. Sasa nikitoka hapa niende nikawaambie wajukuu zangu, hebu niangalizie. Sijaangalia. Pili, unajua mtu ana uhuru wa kuzungumza lolote. Kwa hiyo mimi Irene Uwoya ni mwanangu sana sana sana. Sasa sijui kwa kweli, kwa hilo siwezi comment chochote. Kwanza sijaiona.
Wakati wa mwanao makuzi yake, wakati anakuwa na balehe, uliwahi kumwona akiwa karibu na Irene Uwoya?
Wote si walikuwa wasanii.
Labda nyumbani uje mzazi ukikaa unaweza kumwona huyu mbona kama mlango umeachwa wazi pale kuna mtu anapita. Unajua wazazi wanatujuaga staili fulani zile. Ulikuwa huoni mirindimo ya njia njia zikionyesha Irene amekuja ametoka, maana anasema marehemu alitamani kuwa kuzaa naye mtoto.
Mm. Chumvi hiyo tena. Chumvi.
Kwanza Kanumba alikuwa msiri sana. Mimi siku zote wanawaambia girlfriend wake niliyemjua ni Wema. Alikuwa ni mtu msiri msiri mno. Kuna siku moja dada zake ndo anakuja kunielezea sasa hivi, sijui alikuja msichana, mimi sijui nilikuwa nimeenda Bukoba nini, alimgombeza na alimfukuza. Hakutaka dada zake wajue.
Huyo msichana alikuja bila taarifa.
Naye alimwambia kwa nini unakuja bila taarifa wakati alikuwepo dada yake mkubwa ni mwalimu Tanga. Kwa hiyo Kanumba alikuwa msiri msiri kuja kujua jambo lake.
Mm. Ndio.
Na hiyo nadhani ni kwa sababu ya maadili mema. Kama umelelewa vizuri, umefundishwa na jambo sio rasmi, halijapitishwa labda kwenye ule utaratibu wa kifamilia na kidini, basi unajaribu kujilinda ili familia isije ikaona mambo mabaya.
Ni kweli. Ni kweli. Na mmoja akatokea kufahamika, basi kuonyesha tu kwa familia kwamba we ni rijali, lakini heshima iko pale pale na hawezi kuongezeka mwingine mkamuona.
Muhimu. Pamoja na hayo ambayo Mwijaku kauliza, ambayo umesema hayakunufaishi, lakini sasa hivi umeingia kwenye filamu rasmi kabisa na kwenye baadhi ya matangazo nimekuwa nikikuona ukiwa unashiriki. Vipi hapo malipo kwa namna moja ama nyingine yanasaidia kuendesha maisha ya kila siku, Mama Kanumba?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kwenye matangazo tulikaa mezani wakanilipa hela yangu nzuri. Kwenye filamu wengine wananibeba, lakini uwezo ninao, najiamini. Wananilipa, hakuna anayenidhulumu hela yangu. Wananihurumia umri, wanakumbuka na Steven Kanumba, wananilipa.
Ndio.
Hakuna anayenidhulumu.
Kwa hiyo mara nyingi wanakuchukua kama kwa ajili ya kukuonea huruma na kukusaidia, sio kwa ajili ya kipaji chako ulicho nacho.
Kipaji changu na huruma. Maana kulima siwezi, mimi ni mwenyeji wa Bukoba, lakini sijakuwa huko hata safari moja.
Kwenye yale mazingira ya kijijini ya mikiki yale.
Na Kihaya nakijua kwa vile mamangu alikuwa mkorofi.
Ndio.
Baba alikuwa unaamka asubuhi unaambia hi, hi daddy, morning morning. Subutu kwa mama, akwenda shule, ni mfupi, mkorofi kama nini. Kwa hiyo babangu alikuwa daktari, mama hata darasa moja hana. Kwa hiyo mama ndo alitufanya tuzungumze angalau Kihaya. Kwa hiyo kipaji nilikuwa nacho.
Ndio.
Mama yangu, hivi vipaji unajua vinarithi. Mamangu nasikia usichana wake alikuwa mcheza ngoma mzuri mno. Na dada yake na baba ndo alifanya mpango aolewe na kaka yake.
Aha.
Na naam.
Aise?
Kwa hiyo hivi vipaji vinarithiana.
Mama Steve.
Mama leo tunamgombania kama mpira wa kona. Haya DC, tutakusikiliza DC.
Kabisa. Kabisa. Mama, nilikuwa natamani kujua serikali ya awamu ya sita inayoendeshwa na Daktari Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa karibu sana na wasanii wa kada mbalimbali au kutoka sehemu mbalimbali, iwe Bongo Flava, Singeli, Mchiriku, comedian hadi huko na filamu Bongo Movie. Ukipewa nafasi kumwambia maombi yako makubwa kwenye sekta ya Bongo Movie, nini utamuomba akifanye kazi na nini utakiomba akifanye ili Bongo Movie iweze kupiga hatua? Kwa sababu watu wanaamini kuwa kuondoka kwa mwanao kumefanya Bongo Movie kufa. Kwanza, unasadiki hayo maneno kweli, kuondoka kwa Kanumba Bongo Movie imekufa? Hilo la kwanza. Lakini la pili, una ombi gani kwa rais wa awamu ya sita Daktari Amiri Jeshi Samia Suluhu Hassan? Yupo karibu na Bongo Movie, yupo karibu na tasnia zote. Una ombi gani alifanya ili Bongo Movie tuweze kusimama na tukasema ukifanya kazi yako basi hata ukiondoka familia yako, jamaa, watoto waweze kunufaika na kazi zako?
La kwanza, Bongo Movie haijafa, Kanumba kuondoka nayo kaiacha. Ni imani tu na kwa vile walikuwa wamemzoea. La pili, naomba kama hivi walivyorudisha kwamba unapouza kazi, uza kazi, hati miliki kaa nayo. Kikubwa mnawekeana muda kwamba baada ya muda fulani kazi yangu na uwezo na uhuru wa kuuza sehemu nyingine. Alafu nasikia wenzetu wa nje hata ukiacha kazi au
Mimi ndio nipo huku, niulize mimi. Usiseme nasikia, niulize. Mimi niko Ulaya.
Mwijaku tulia basi, Mama Kanumba ajibu, tunajua huko Ulaya.
Nini lakini tikiti bovu nini lakini udugu.
Nimemwambia mama asiseme nasikia wenzangu wa nje, aseme nasikia huko ulipo. Aseme hivi, Mwijaku nasikia huko uliko.
Ah. Mm.
Na alishalisema lakini Mwijaku mpaka akatolea mfano kwamba amekutana na Jeni.
Eh, ndio.
Ehe.
Lakini kwa huku ni kweli hii haipo, ukifa umekufa.
Mm.
Familia yako watajijua wenyewe kama nilivyo mimi.
Mm.
Nimewaambia kwamba mimi sina usafiri, hapa nimekuja na bodaboda mmeniona.
Mm. Ndio.
Nimewaambia sina kadi ya bima.
Mm.
Umri huo unakwenda.
Mm.
Alokuwa ananishika mkono Mungu hampenda zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali yetu ya awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, embu tuangalie wasanii au wote.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anapofanya kazi hata akiondoka kile kitu kiendelee kutunza familia. Lakini akiondoka akifa basi.
Mm.
Hii ya juzi nashukuru na vikapu tulipewa mkono wa mama.
Mm.
Sasa huo mkono wa mama uendelee kutuangalia.
Kulikuwa na chochote mule?
Nashukuru alhamdulillah. Kulikuwa na chochote.
Sasa mama, naomba nikusaidie kitu kimoja.
Pesa.
Nimesikia maombi yako na kilio chako.
Cha mwisho Mwijaku, maana tunatakiwa tutoe mshiko hapa.
Nimesikia. Sawa, cha mwisho nikwambie tu, sisi kama kipindi cha Jirani, mama umesema huna bima ya afya
Ndio.
Sina.
na huna usafiri.
Ndiyo.
Sisi kama kipindi cha Jirani naomba tulibebe swala la usafiri ambao kama itapatikana tabajaji au patikane na bima ya afya. Naomba kupitia kipindi cha Jirani sisi hapa, mimi nitaiomba management na uongozi tulibebe na Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, lakini wale ambao wanatufuatilia kupitia YouTube na wale ambao wanatusikiza kupitia mainstream 92.1.
Ndio.
Kwa ruhusa yake Mama Kanumba, si ndio?
Mimi nakuahidi kwa ruhusa yake mama, sisi uruhusu tukutafutie bima ya afya ambayo itaweza kukukava kwenye changamoto zako, lakini pia utukubalie tukutafutie usafiri wowote utakaojaliwa, iwe bodaboda iwe bajaji.
Kwa ruhusa yake mama. Ndio.
Kati ya usafiri hiyo uturuhusu tukutafutie sisi na tuweze kukukabidhi pale utakapokuwa unaishi, na endapo nitakapo Mungu akinijalia nikirudi salama, Jumatatu nitakuwepo huko tayari ndani ya studio. Kwa hiyo nitakaporudi salama insha Allah nitaianza hiyo kampeni, lakini kwa idhini yako, na tutaizindulia pale unapoishi nyumbani kwako, na kipindi kitarukia pale. Kama utaturuhusu hiyo kampeni tuanze nayo sisi timu Jirani, naomba ruksa yako mamangu.
Ehe, unasemaje Bi Flora?
Yaani mimi nashindwa hata la kusema. Nitoe ruksa gani? Mimi nasema Mungu, utukufu wa Mungu kajionyesha.
Amen.
Mpaka kuamua kusema kwamba hapa nilipo sina chochote. Sina bima, sina usafiri. Nitoe ruksa gani zaidi kibali cha Mungu yani ni
Amina. Amina, amina.
Tulimalizie hapa Mwijaku, na sisi tutaanza kulifanyia kazi, tutalibeba hili kama jirani zako
Ndio.
Asante.
na
Mariam, fikisha kwenye management, fikisha kwenye management, fikisha kwa Rais Kingkiba.
sawa.
Hii kampeni tutaizindua sisi wenyewe nyumbani kwake mama anapoishi, na hii kampeni nitaisimamia mimi.
Limefika.
Asante.
Nitahakikisha kuwa kabla hatujapinduka au hatujafika mwezi wa 12 mama tumempatia vitu muhimu.
Amina.
Na wasikilizaji
Naam.
Alhamdulillah.
wanaotusikiliza, tuungane kwenye hili,
Alhamdulillah.
Amina.
turudishe furaha zaidi kwa mama Steven Kanumba. Tunajua uzao wake ulitupa furaha na faraja kubwa.
Amina.
Inshallah biidhnillah, ili jambo nitalianzia
Kabisa.
Amina.
huku huku na kampeni. Mariamu, baada ya kuongea na management, nitalianzia na mimi huku huku, tunalivaa mazima mazima.
Sawa sawa. Amen.
Basi sasa hivi ni utekelezaji ndio utakuwa unaanza.
Amina.
Mwijaku, asante sana. Ngoja tutoe mshiko sasa na tumruhusu mama akapumzike, kwa sababu hilo jambo utakapokwenda kulifanya, tukienda kufanya kipindi kwake, kama kuna mengine ambayo yako hatujayazungumza, basi tutakwenda kuyazungumza siku hiyo. Kwa hiyo Mwijaku, sina wewe, tutaungana baadaye ukiwa uko mbele ya State House, si ndio? White House, si ndio?
Yeah. Yes, Ikulu.
Haya, asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.